Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
ZUCHU ameweza kuzungumza mambo mengi sana baada ya yale yote ambayo yameweza kuendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususani baada ya siku ya jana yeye kuweza kuposti picha na mumewe mtarajiwa, jambo ambalo watu wengi sana wameweza kutoa comments, lakini pia vile vile ameweza kuwashukuru wale wote ambao wameonesha positive, kwa maana ya kwamba kumpongeza, kumpa hongera, lakini pia vile vile kuweza kumwombea ili aweze kutimiza azma yake vyema kabisa. Jambo hili anakwambia kamwe hatoweza kuachana na mumewe, licha kwamba watu wengi sana wamekuwa wakijaribu kuweza kutazama kwa namna moja ama nyingine kuvunja mahusiano hayo, lakini yeye anakwambia yupo ngangali, hafikirii kuweza kuachana naye leo wala kesho. Jambo ambalo atalifanya siku zote ni kuweza kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri zaidi. Anakwambia atampenda daima Diamond Platnumz, lakini pia vile vile anakwambia amekwisha ona tayari kwamba kuna baadhi ya watu ambao nia yao kuweza kuharibu mahusiano hayo, kwa hivyo yeye hayupo tayari tena kuweza kuona watu hao wanaharibu mahusiano hayo kwa namna moja ama nyingine. ZUCHU anakwambia mambo yake kwa sasa na Diamond yapo katika mstari nyoofu kabisa. Mimi kiupande wangu naweza nikasema kila kitu kinakwenda vizuri, lakini pia vile vile mambo ambayo ZUCHU ameweza kuyazungumzia ni kutokana na lile ambalo ameweza kulifanya mwanadada Aaliyah la kusema kwamba yeye ndiye mke wa Diamond. Hii ilikuwa ni kuweza kutoa tension kwa maana ya kumtoa mchezoni, lakini mwisho wa siku baada ya maoni ya watu mbalimbali, ZUCHU mwenyewe amekuja kukubali na kusema kwamba hatomsikiliza mtu yoyote yule, na hivyo yeye atafocus zaidi na mtu wake kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz. Na mimi nasema jambo hili ni kubwa na hivyo ni zuri, kwa sababu kuna kuelekea ni kuzuri zaidi. Familia ya nguli wa muziki wa Bongo Flava tayari imekwisha bariki kila kitu, na hivyo ni suala la muda tu ZUCHU ataolewa na atakuwa mke halali kabisa wa Diamond Platnumz. Tumeweza kuona maneno ya mwanadada Mange Kimambi, lakini pia vile vile baadhi ya wanafamilia kina Uncle Shamte wamezungumza kwa hisia kabisa na kuweza kuonesha ni namna gani jambo hili ambavyo linakwenda kukamilika. Kiukweli ZUCHU anakwambia mtaongea sana, lakini kamwe hataweza kuachana na Diamond. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.